Wewe ni tajiri atikia. Uniruhusu.
Oh. Okay. Mimi shajua ugomvi uko wapi.
I have known where the conflict is.
Hebu njoo.
Come.
Huyu mtoto
This child,
ana zaidi ya chale 21. Kama angalie.
she has more than 21 marks on her body.
Ana zaidi ya chale 21.
She has more than 21 witchcraft marks.
Hebu fanya haraka.
Quickly go look at her.
Kuna mganga nataka tumalizane naye hapa hapa.
There's a witch doctor I want us to wind up today.
Fanya haraka basi.
Quickly.
Nisikilize.
Listen.
Walipomgundua kwamba ni nyota kwenye ukoo, wakamtoa kafara.
When they discovered that she in the clan, they sacrificed.
Kuna mbuzi alichinjwa, wakakata sikio, alafu wakamchanja chale, and then wakamdondoshea ile damu ya mbuzi kwenye hizo chale.
There was a goat that was slain, and they cut and they made marks on it. And they dropped her the blood of goat on those marks.
Kwa hiyo wakamchukua kwa design hiyo.
So they took her on that way.
Hebu angalia jirani yako, mwambie
Look at your neighbor.
wewe ni nani?
Who are you?
Yaani kuna watu wameshafanywa mbuzi
There are people who are made goats
na wanachunwa kila siku
and they are fetched every day.
kabisa. Wamechuna mbuzi, wakakata sikio, damu ikatoka, wakamchanja. Kila sehemu walikochanja wameambatanisha na ile.
They made marks in whatever place they have a light to it.
Hichi kitu kimenitesa miaka 3.
This thing has tormented me for 3 years.
Yesu alipokuja kujifunua kwangu, nilimuuliza swali la kwanza.
When Jesus came to unveil himself unto me, I asked him the first question.
Kwa nini muda wote hujawahi kuniambia? Na nilikuwa naomba vizuri.
Why all this time you never told me? And I was praying well.
Nilikuwa nafunga na kuomba.
I used to pray and fast.
Nilikuwa natoa sadaka.
I was giving out sacrifices.
Sema amen.
Say amen.
Ya, sikuwa na hela lakini nilikuwa natoa sadaka.
I had no money, but I was giving out sacrifice.
Sema amina.
Say amen.
Sikuwa na hela lakini nilikuwa natoa nini?
I had no money, but I was giving sacrifice.
Sadaka. Kwa sababu mimi nilichotamani ni kuwa huru.
Because what I desired is to be free.
Hivi kuna watu wanataka kuwa huru hapa?
Are there people who want to be free?
Eh? Sema Yesu nitetee.
Say, Jesus, fight for me.
Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kufanya kila ninachoweza,
So I was trying to do all I could do,
ingawa hali yangu ilikuwa
though my situation was bad.
baya. Unajua katika hii dunia unaweza ukapita maisha ukatamani tu kuwa huru, hata sio kufanikiwa.
You know, in this world you can go through life and desire to be free, even not you just be free.
Uwe tu huru. Umeona?
Have you seen it?
Umeziona?
Ziko kwa hapa kifuani.
Have you seen it?
Sema Yesu wangu.
Say, my Jesus.
Sheria yoyote walioisimamisha nisiwe mimi.
Any law that they make it stand, not to be me.
Sheria yoyote inayosema haiwezekani mimi kuvuka mpaka wa Tanzania kwenda nchi zingine, sema kwa damu ya Yesu vunjika.
Any law that is saying it is impossible, I crossing the borders of Tanzania to go to other by the blood of Jesus, be broken up.
Nisikilizeni,
Listen,
ninaachia damu kamilifu ya Yesu
I release the perfect blood of Jesus
kwenye kila alama ya chale
unto every mark of witch doctor
inayosimamia karne ya kwanza, ya pili na ya tatu
that stands for the first generation, the second, the third
ya ukoo.
of the clan.
Na ninafuta kabisa uwepo wenu kwenye mifupa na mishipa mikubwa na midogo
I wipe out your presence and bones, veins and arteries,
ya mwili wa huyu mwanamke
the body of this woman.
katika jina tukufu la Bwana Yesu.
Glorious name of Jesus.
Haya yametakiwa na serikali ya Mungu na sio kwa serikali yenu.
This is needed by heavenly government and not by your government.
Kwa heri.
Goodbye.
Nenda.
Celebrate Jesus for deliverance.
Msaidieni akakae.
Help us sit.
Na leo naomba tuwe serious na maisha ya huyu mtoto
And today let us be serious with our life
ili wasirudi tena.
so as they cannot be back again.
Yesu makofi.
Make a good life for Jesus.
Nawaomba watumishi wakae na huyu mtoto
Men of God, sit with this
ili tumsaidie wasirudi